Halo, natumai amjambo. Kama wewe ni mgeni katika hii channel, naomba usubscribe. Utakapo subscribe utakuwa unaniunga mkono katika muendelezo wa masuala mbalimbali ya kiafya. Leo napenda kuja na faida za tomato ama nyanya Kiswahili. Tomato unapoichukua haswa kwa mtu mgonjwa, mtu mwenye matatizo ya moyo na mwenye kisukari, inaweza ikaokoa maisha yako na si mbadala wa dawa zako. Hapa tunapeana advice, tunashauriana, yani tuweze kuiokoa maisha yetu wakati pale hali imekuwa mbaya na kabla hujamuona daktari, ama kuweza pia kupunguza tatizo hili endapo likiwa linajirejea mara kwa mara. Kwa hiyo naomba uwe nami katika huu muda mdogo wa kuhusu nyanya ama tomato. Utakaponifuata vyema utafaidika. Usipuuze yale ninayokuambia, iyafanyie kazi, unaweza ukapata faida na hata ukamtumia mwingine na hii clip, hii audio ama hii video, naye pia akafaidika. Kwani unapompa mwenzako faida, akifaidika na wewe pia unafaidika. Tomato kwa kawaida, tomato inasaidia sana katika masuala mbalimbali ya kiafya. Inazuia mtu asipate saratani. Ukiwa hauna saratani, si kwamba inakuponyesha, inaponya saratani, bali inazuia usipate saratani. Tomato pia inasaidia katika upande mzima wa kudigest, wa kuweza kumeng'enya chakula. Kuna watu wengine wakila kupata choo ni vigumu, lakini ukitumia tomato utaweza kufanya digestion yako system iwe madhubuti. Pia tomato inasaidia kuweza kupunguza tatizo la cholesterol, wale wenye matatizo ya moyo. Hapa kwa wale wenye shida za moyo. Mwanzo nilisema kwamba wenye shida za moyo na shida za kisukari. Pia tomato inasaidia sana kwa watu wenye matatizo ya blood clotting. Inaweza ikazuia tatizo ya kutoganda kwa damu katika mwili, yani kuwa na shida ya ile wanasema blood vessel zinaganda damu, inakuwa kama vile kuna vijiwe katika blood vessels, inakwenda kutoa na mtu damu yake inakuwa ina flow nzuri. Pia juisi hii ni anti-inflammation, inazuia inflammations. Mara nyingi napenda kuambia kwamba inflammation it's a sign killer, ni sign killer, ni muuaji anaua kimya kimya. Unaweza ukawa saizi umekaa hapa hujui kipi ambacho kinachofanyika ndani ya mwili wako, kumbe ni inflammations ndio inakumaliza polepole. Kwa hiyo nyanya itasaidia, juisi ya nyanya itakusaidia kuweza kuua ile inflammations isiendelee, na ukiweza kuua inflammations unaponya maradhi. Pia nyanya inasaidia sana katika upande wa kisukari na moyo. Sasa napenda kuambia wale wenye tatizo la BP, yani high blood pressure yao inapanda sana kila wakati, inachupa, inapik kwenda juu sana, basi tumia juisi ya nyanya asubuhi. Lakini juisi ya nyanya hii usitie na chochote, usitie na ndimu, usitie na limao, usitie na chochote, tumia kama ilivyo bila maji. Kama ni moja ikamue, toa zile mbegu, tumia maji ya juisi ya nyanya. Kama ni mbili hivyo hivyo, tumia hii glasi asubuhi kabla kula chochote, na ukae angalau lisali moja kabla ya kula kitu ndio uje kula. Fanya hivi kila siku. Ukiwa una shida ya high BP yako inapanda kila wakati, tumia hivi. Hata kwa wale wenye matatizo ya kisukari pia mnaweza mkatumia hivi kila siku, itakusaidia asubuhi kabla hujala kitu, na ukae lisali zima bila kula kitu, itakusaidia sana. Hii ama hizi ndio faida za maji ya nyanya. Karibuni sana na naomba ufanye subscribe.